Haleluya, haleluya, haleluya! Shalom, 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 mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Natumai Bwana amekulinda, amekuhifadhi, ako nawe hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Ningependa tusome neno, tujifunze na tujue ile Mungu anataka ujue. Wiki hii nimehuzunika sana, haswa nikiangalia taarifa ya habari. Nimekuwa nahuzunika sana, maana unapata taarifa baada nyingine ni kanisa wamelaghai watu, kanisa imelaghai watu, kanisa imelaghai watu, mpaka unajiuliza, Yesu akirudi leo atauliza watu, niliwatuma mulaghai watu, niliwatuma mfanye biashara, niliwatuma mfanye nini? Lakini wakulaumiwa ni wewe, ni wewe ule mtu ambaye amekubali kulaghaiwa, ni wewe wa kulaumiwa wakati pesa yako umelagaiwa, pesa yako, mali yako umelagaiwa, ni wewe wa kulaumiwa. Ni miba ya kujidunga. Saa zingine unashindwa wakati unaenda kununua shamba, unafanya upekuzi, unafanya uchunguzi, unaangalia shirika ni shirika halisi, hii stakabadhi kama ni hati miliki ni gushi ama iko sawa. Hata ukiangalia unaenda kununua gari, unapata mtu anachunguza hiyo gari, anaangalia logbook, anajua ni ya kuibiwa. Mtu kanaenda kununua shamba, anaangalia kama imewekewa ile caveat. Unajua shamba ikiwekewa caveat haiwezi kuuzwa. Anaangalia hii shamba kama iko na deni, anafanya uchunguzi. Lakini mara nyingi hatufanyi uchunguzi wakati tunaenda kwa makanisa, hatufanyi uchunguzi wakati tunajipeleka kwa dhehebu fulani. Haufanyi uchunguzi wakati unaangalia kanisa inang'aa, unaangalia iko na watu, unaangalia huyu mchungaji ni mtanashati, huyu mchungaji anapendeza, huyu mchungaji ako na jina, huyu mchungaji ako na magari, ako na sifa. Hatufanyi uchunguzi na utazidi kulaghaiwa. Mara ngapi unachunguza kabla ujiunge na kanisa? Ni makosa yetu. Nakuwa nakwambia, ndakuonyesha vile pia kuna kanisa mahali shetani anakaa, ni makao ya shetani. Kwa hivyo we unaenda pale unatarajia baraka, lakini ni makao ya shetani. Shetani amejigeuza. Maandiko inasema amejigeuza akawa kama malaika wa nuru. Kwa hivyo we pale unaenda pale, unaenda na familia yako pale, unajumulisha familia yako pale, lakini hujui ile ni makao ya shetani. Ndio maana unaona watu wanasema kanisa ni mbaya. Si kanisa ni mbaya, ni wewe ulichagua kwenda mahala pabaya. Tuangalie Yohana inasema vipi. Yohana 4:1. Yohana 4:1. Kitabu cha Yohane, waraka ya Yohane 1 inatuambia vipi? Wapenzi wangu, msisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu, bali chunguzeni kwa makini kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu au la. Maana manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni. Kwa hivyo Yohana anatusaidia, anatupa mwongozo kwa kutuambia kwamba wapenzi wangu, msisadiki. Kusadiki ni kuamini. Anawaambia msiamini kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu. Si kila mtu. Biblia anasema si wote wamwitao Bwana Bwana wataona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo si kila mtu ambaye anakuja amebeba Biblia. Si kila mtu anakuja anajiita askofu, anajiita mtume, anajiita mtu ambaye anaeneza Injili, anajiita nabii, anajiita mwalimu.
unamsadiki. Biblia inatupea tahadhari. Watu wanalaghaiwa sana, wengine baka wanapata magonjwa sugu, maana ulaghai ambaye imepatikana kanisani, lakini ile kanisa ni kanisa ya shetani. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba wapenzi wangu, hata wewe nakudhamini sana. Ndio maana naleta somo kama hii ili usifanye makosa. Ni makosa sana wakati mtu najua namuona kwa runinga analia, oh, niliuza shamba nikaleta hii pesa kanisani na ikakunywa maji. Maana we unasema ni mchungaji. Wanatumia makanisa kulaghai watu, maana wanajua kwamba wewe hauna mwongozo. Biblia tuambia usisadiki kila mtu asemaye kwamba hana roho wa Mungu, bali chunguzeni kwa makini. Kwa hivyo lazima uchunguze kwa makini huyu mtu. Hata Yesu kabla ya kuteua mitume 12 alifanya uchunguzi, na tunaambiwa kabla uteue wachungaji, kitabu cha Timotheo wa kwanza ukisoma pale 3, inakuwa mtu ambaye lazima ukuwe umetembea naye, umemjua, umemfanyia uchunguzi. Hata kabla wachague yule ambaye alimrithi Yuda Iskarioti, walisema kwamba lazima wachague yule ambaye wametembea na yeye, yule ambaye amemfanyia uchunguzi. Lakini we mtu ametoka sijui wapi, anajiita jina zote za kizungu, unaona huyu ndiye ako sawa. Unaona juu ni Mkenya, anabadilisha mpaka ndimi, anaongea kama Nigeria na hajawahi kutoka nje ya Nairobi. Unasema huyu ndiye ako na roho, juu anajitetemesha pale, juu anaongea pale, unaona huyu ndiye ako na roho wa Mungu. Umefanya uchunguzi gani? Juu anavaa mavazi ya kukutishia, juu ako na sauti ya kukutishia, unasema huyu ndiye ako na roho wa Mungu. Umefanya uchunguzi? Juu unaangalia pale ako kwa runinga, unasema huyu naweka tik. Juu ako kwa redio unaweka tik. Juu unasema huyu sijui amewekelewa mkono na nani, unaweka tik. Umefanya uchunguzi? Umefanya uchunguzi? Huyu mtu uchunguzi kwa makini. Kwa hivyo hii uchunguzi si uchunguzi tu ya juujuu, unafanya upekuzi, uchunguzi wa kina, ili uweze kutambua kama huyu mtu ako na roho wa Mungu. Ama manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni. Wakati huu manabii wa uongo wako wengi kuliko manabii wa kweli. Manabii wabaya wamejaa. Manabii wa uongo wako kila mahali. Manabii wa uongo wako na usemi. Manabii wa uongo wanavutia umati, maana wanakuambia unachotaka kusikia, wanakutolea unabii ile ambayo unataka kusikia. Hakuna siku atakuambia kitu ambacho kitakukwaza, kitu ambacho kitakurekebisha, kitu ambacho kitakuweka karibu na Mungu. Nabii wa uongo atakuambia vitu ambavyo zinamfaidisha peke yake. Kila kitu ya nabii wa uongo inaambatana na pesa. Kila kitu ya nabii wa uongo ni ya kukufurahisha. Wamejaa sana. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tuchunguze manabii wa uongo. Biblia inatuambia tuchunguze hawa watu. Yohana akazidi kwa kutufunza kitabu cha Ufunuo 2, tukisoma 1 hadi 3. Sikiza vile anavyosema. Kwa malaika kanisa ya Efeso andika. Huu ni Mungu anamwamrisha Yohana andike waraka kwa kanisa ya Efeso. Mimi nishikae zile nyota 7 katika mkono wangu wa kulia, na ambaye hutembea katikati ya vinara 7 vya taa vya dhahabu, nasema hivi. Ndio maana nilikuwa nakwambia Ati mtu anakuambia usivae dhahabu, ukivaa dhahabu wewe si mtu anaogopa Mungu. Na unaangalia Bwana anashika dhahabu. Wewe unaambiwa ukivaa dhahabu, ukivaa shanga dhahabu, ukivaa vipuli vya dhahabu, wewe hujaokoka, wewe una utakatifu. Na unaangalia hapa mkono wa Mungu iko na dhahabu. Mungu anapenda dhahabu. Na unaambiwa usiweke dhahabu. Unaambiwa msichana asipake mafuta, aparare, ati hiyo ndio utakatifu. Wakati anajipodoa ati hiyo si utakatifu. Na unaangalia hapa Bwana anazingirwa na uzuri, dhahabu. 2, najua mambo haya yote, najua bidii yako. Unajua watu wako na bidii, watu wanaenda ibada, wakiambiwa wakuja wanakuja. Watu wako na bidii kutafuta Mungu, watu wako na bidii sana, ndio maana wanaangukia katika mikono mibaya. Maana wewe hujafanya uchunguzi, unakuwa na bidii bila hekima. Kitabu cha Warumi 10:2 nasema unaabudu Bwana uko na roho lakini hauna ufahamu. Kwa hivyo ni vyema sana umlilie Bwana ukiwa na ufahamu. Inaendelea, najua utulivu wenu, najua kwamba huwezi kuvumilia watu waovu. Hiyo ndio tatizo letu. Watu waovu tunawafurahia, watu waovu tunawashabikia. Mtu amepatikana kwa sakata, unamshabikia. Nilikuwa nafuatilia mjadala fulani mahali, mtu akauliza swali, wachungaji mnajenga ndio mashule, mahospitali, lakini hizo unajenga washirika wenyu hawawezi kuafford. Jamaa mmoja ameshakuja, wewe endelea kutusi kanisa. Kuna kaukweli pale, maana hii pesa ni fungu la watu. Mbona usiende pale useme huyu mshirika wa kanisa, maana jua pesa imetoka kwako, wewe na kutolea kidogo discount. Unapata mtu wa kanisa ni jasho lake limejenga shule, lakini mtoto wake hawezi kuafford hiyo shule. Watu waovu tunawashabikia. Watu wanapatikana kwa sakata, tunasema kanisa inapigwa vita. Mtu anaenda kwa usherati, kanisa inapigwa vita. Mtu anapatikana kwa ushoga, kanisa inapigwa vita. Mtu amepatikana mimba, kanisa inapigwa vita. Tunakubali watu waovu, na maandiko yanasema kanisa wa Efesi ilikataa watu waovu. Watu waovu tunawakubali, tunawashabikia watu waovu. Wengine ni mabasha, lesbians, wachungaji wa mji, gays, wachungaji wa mji, corrupt men, lakini pale tunawashabikia, tunakubali watu waovu. Ndio maana kanisa inadharauliwa, ndio maana kanisa inachekelewa, ndio maana kanisa imekuwa chombo cha kudunishwa, maana watu tumekubali watu waovu. Paulo anasema wakanye hadharani ili wengine waogope, lakini kanisa sasa hatuwezi kukanya watu waovu, hatuwezi kukanya watu waovu. Bora analeta pesa, bora anasimama na mimi. Unajua kuna kusimama na huduma na kuna kusimama na mtumishi wa Mungu. Ukiwa mtu ambaye unasimama naye, afungue bar, afungue hoteli 5 star yenye inauza pombe, hiyo simami na mtu na Mungu. Maana kuna wachungaji wako na 5 star hotel na Yesu kwa 5 star bila pombe. Ndio maana hawezi kuhubiri mambo ya pombe. Kuna wale wanafanya biashara lodging, hawezi kuhubiri kuhusu sherati. Hiyo si unasaidia Mungu, unasaidia mtu mwenyewe. Kusaidia Mungu ni biashara ya nafsi, ni biashara ya ufalme.
Hausaidii mtu, usaidii Mungu, unasaidia mtu. Nimehuzunisha sana, nimehuzunika ati mchungaji ndiye amekulaghai. Nilikuwa nauliza mke wangu, mchungaji akikulaghai utaamini nani? Pastor akikukon utaamini nani? Utaamini nani? Ni nani atakuhubiria? Lakini wewe hujafanya uchunguzi wa kina. Aha, nataka tusome hii kwa makini. Najua kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu na kwamba umewapima wale wanaojisemea. Umewapima. Sijui umewapima nani? Sijui umepima nani? Lazima upime huyo mtu unaita pastor. Lazima umpime, uangalie tabia yake, angalia familia yake, maana hiyo ni mojawapo ya viegezo. Angalia vile anaendesha familia yake, ndio umuite pastor. Utaita mtu ambaye analaghai watu aje mchungaji? Utaita aje mtu pastor? Mtu ambaye ako na baby mamas, mtu ambaye kila wakati anapoa divorce, utamuita aje pastor? Biblia yatuambia wewe umewapima wale wanaojisemea kwamba ni mitume. Ukiangalia video vyangu, sijajipea cheo yoyote, najiita jina yangu kamili. Maana kuna watu wamejipea majina hapa mji. Kuna watu wanajiita mitume, kuna watu wanajiita manabii, kuna watu wanajiita jina tofauti tofauti, lakini ukiangalia tabia yao haifanani na jina yao. Tunaambiwa tuchunguze. Kuna watu wanajiita. Unajua watu walaghai wanapenda kujiita majina ambayo zinaonyesha utukufu. I am the senior most, the mightiest, mightiest, the senior prophet, sijui nini. Ukiangalia hapa wanajiita, mtu anajiita pastor prophet, pastor apostle, uchanganikiwa. Hizi ni cheo tofauti, ni ofisi tofauti. Mungu hawezi kukuita nabii na kuita bado mtume. Mungu hawezi kukuita mtume na kuita mchungaji. Mungu hawezi kukuita hiyo na kuita ati we bado ni ule ambaye anaitwa mwenezaji injili, evangelist. Lakini unapata kuna mchanganyiko, anajiita pastor, reverend, evangelist, sijui nani, jina tano mtu mmoja. Wanajiita sana, wanajiita sana. Tumeambiwa tuchunguze wale ambao wanajiita, wale ambao wanajiita, wanaojisemea kuwa mitume na kumbe si hao. Kwa hivyo kuna watu wanajiita mtume. Kama kuna cheo ambaye ina ladha ni mitume. Kila mtu anataka kujiita mtume. Unapata kuna mama alinishangaza mahali, alifanya ordination ya pastor, alafu kakaa muda mfupi tena analeta ordination, ati sasa amekuwa mtume. Nikasema hii ni mchanganyiko wa kiroho, maana hizi ni office tofauti. Mungu si wa mchanganyiko. Maandiko inasema is not an author of confusion. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:44, Biblia inasema let everything be done in order. Mungu hawezi kukuita evangelist alafu kesho ati abadilishe nia akwambie we ni nabii leo. Ako na watu wengi, anapea kila mmoja kipawa chake. Akinipea cha kufunza naridhika nayo. Siwezi kuwa nakosa usingizi ati lazima niitwe nabii, ati apostle, prophet. Mchanganyiko wa kiroho haifanyiki. Apostle, prophet, watu wanajiita sana. Oh, senior most prophet, senior most apostle. Angalia kwa Biblia, watu walikuwa wananyenyekea sana. Watu kama Yuda wanajiita si ni watumishi wa Mungu.
Wanajiita tu watumishi wa Mungu. Petero anajiita tu mimi ni mtume, lakini kajamaa kanaanza kujiita senior most prophet, maana anafanya zile miujiza gushi, miujiza bandia. Anajiona wewe, maana wewe unaweza kuambia mtu nilikuona ushago na champali ya samawati, ati nimekuwa nabii, ati mimi ndo nabii. Watu wanajiita sana, lakini wewe hauwachunguzi. Uchunguzi mtu, ndio maana utalagaiwa, pesa yako itakunywa maji, maana hujachunguza wale watu wanajiita kwamba ni watumishi wa Mungu, ukagundua kwamba ni uongo. Kwa hivyo lazima ufanye utafiti, uchunguze, na Mungu atakusaidia uweze kujua watu wa Mungu. Si ati juu mtu wako na jina inakuwa ni mtu wa Mungu. Hata shetani alikuwa na jina. Juu mtu anaweza kusoma Biblia, hata shetani alitaja maandiko. Akimjaribu Yesu alitumia maandiko. Hiyo baada haitoshi kuchunguza huyu mtu. Lazima uchunguze roho ambaye inafanya kazi ndani yake. Ni roho mpenda pesa ama ni roho mpenda nafsi? Mtumishi wa Mungu anapenda nafsi kuliko pesa. Lakini mtumishi ambaye amejituma anatafuta unga. Yule ambaye amejituma anatafuta mapato. Yule ambaye amejituma anatafuta vile atakulaghai, vile atapata pesa yako. Ajali watoto wako ajenda shule, anakuambia leta yote. Ajali hujalipa kodi, anakuambia leta yote. Yule mtu ambaye amejituma anajiweka mbele, ni mbinafsi sana. Anajifikiria mwenyewe, miaka nenda miaka rudi, leta kwangu, leta kwangu, leta kwangu. Yeye anaendelea, anakuambia unabarikiwa, lakini wewe unazidi kufilisika. Anakuambia ubarikiwe na unafungiwa nyumba, na yeye anakuambia tuende nifungue shamba, tuende tubariki shamba yangu. Na ukiuliza kazi gani anafanya, hakuna mtu amemwandika, ni jasho yako. Tujiulize wapendwa, umefanya utafiti? Chunguza watu ambao wanajiita watu wa Mungu. Chunguza hao watu. Biblia yakwambia uchunguze, si dhambi unafanya. Chunguza. Biblia walikuwa wanachunguza, wanaangalia huyu mtu, familia yao ni watu gani, baba yake ni nani, watu wake, ukoo wake ni gani. Lakini wa kanisa wa siku hizi, wapendwa wa siku hizi, tuko wazembe sana, hata kuchunguza. Juu mtu ametoka Nigeria, unasema huyu sasa ndio nabii. Juu ametoka sijui Uganda, juu ametoka Rwanda, huyu ndio anatumiwa na Mungu. Juu ni ngozi nyeupe, huyu ndio anatumika na Mungu. Juu ametoka juu wapi, huyu ndio anatumika na Mungu. Hatufanyi uchunguzi, tuangalie ametoka wapi, kanisa ilikuwa wapi, nini ilisababisha kuja hapa. Lazima ufanye utafiti, lazima ufanye utafiti. Wewe unayo tuko kwa mbili bado mitume, na kumbe sio, ukagundua kuwa kwamba ni waongo. Tatu, wewe unayo saburi, umestahimili taabu nyingi kwa ajili ya jina langu, wala hujavunjika moyo. Kwa hivyo usivunjike moyo kwa kufanya utafiti. Nimealikwa sana, lakini unapata kuna watumishi wa Mungu wanajiita watumishi wa Mungu, lakini pale kwa ile meza, wakati watumishi wa Mungu wanakula, unasikia zile gumzo, unasema huyu ana roho wa Mungu. Unapata wengine tumealikwa pale, lakini alinyemelea kamsichana, aliona kabinti mahali, anaanza kuulizana, uliona ule binti ndampata aje? Ni roho chafu ambayo iko mahali pale. Unaona mtu ako na amealikwa, lakini ameanza pale kuitisha namba. Kuna roho chafu iko pale. Kwa hivyo lazima ukuwe mtu ambaye ako makini.
Si kila mtu wa kufuata, si kila mkutano wa kuhudhuria. Tukiongelea hii mji, wanatuletea wachungaji kila mahali. Ukiangalia wa Nigeria wamejaa, ukiangalia wa Amerika wanajaa, ukiangalia wachungaji wanaletwa kila mahali, lakini wajafanyiwa utafiti. Unaangalia tu jina. Wanatuletea Eddie Long, anarudi Marekani, anapatikana ni shoga. Anatuletea Juanita Biden, Juanita Bynum, anaenda Marekani, anakuwa anapewa talaka. Wanatuletea Benny Hinn, anarudi pale, anasema mimi zile unabii zangu zijakuwa kwa msingi ya Biblia na mafunzo yangu imekuwa potovu. Wanatuletea watu wanapatikana kwa mambo machafu, maana hawajafanya utafiti. Wanaenda pale wanaokota tu, huyu mtu alikuwa na jina. Kuna watu hawana roho, kuna watu walianza na roho lakini sasa wako wa mwili. Sijui wanafanyanga utafiti. Wachungaji wanakuja Kenya, wakirudi kwao wako sakata. Wanakuja hapa sakata. Wanatuletea sijui Selman, sijui au wa Nigeria. Vituko vituko. Wakirudi kwao, maana hakuna utafiti. Na wale watu unawaleta wekee watu mikono. Timotheo anasema usiekelee watu mikono. Wakati unawekelea mikono unashiriki dhambi zao. Kwa hivyo wale watu wanawekewa wachungaji wetu mikono, alafu ile dhambi inaendelea. Makanisa inakuwa rogue. Wachungaji wanapatikana kwa usherati, maana kuna roho ilitoka mahali. Wanatuletea TD Jakes, wajafanya utafiti, ameshindwa familia yake, anakuja hapa anatuwekelea mikono. Umefanya utafiti? Kuna wachungaji wengi. Mungu anaambia Paulo, kwa ile mji niko na watu wengi. Mungu anaambia Yeremia, anaambia nani? Elijah, Elia kwamba kwa hiyo mji niko na watu 7,000. Kuna watumishi wengi, lakini wanaendea jina kwa watu ambao walishajichafua, kwa watu ambao hawana roho. Ndio maana Biblia inasema chunguza. Kuna kanisa unaenda, mambo yako inaharibika. Kuna mambo mahali unaenda, mafunzo ni potovu. Kuna mafunzo ya binadamu, kuna mafunzo ya kimungu, mafunzo ya shetani, kuna mafunzo ya Balaamu, kuna mafunzo potovu, mafunzo ambayo inakwambia iko sawa tu, kila kitu iko sawa, hii mafunzo iko sawa, hii tabia yangu iko sawa, huyu niko sawa, mwanaume anaweza kuweka nywele ndefu iko sawa, oh, sawa, kila kitu ni sawa, unaweza kuva sawa, ushoga sawa. Mafunzo ya Balaam. Ndio maana chunguza mafunzo ambayo iko pale. Ukichunguza mtu utajua mtu ni nani. Biblia inasema kwa kujaa kwa moyo, bubujiko ya moyo, unajua maneno. From the overflow of the heart the mouth speak. Kwa hivyo mtu akiwa na majivuno, akiwa na kiburi, akiwa na madharau, itakuwa katika matamshi yake. Kwa hivyo ukiangalia mtu, ukichunguza mtu, itakusaidia sana, itakusaidia sana. Kuna kanisa utaenda, maisha yako inabadilika, unakuwa wasi. Tukiona Ufunuo 2:12 hadi 16. Ufunuo 2:12 hadi 16. Biblia yatuambia, kwa malaika wa kanisa ya Pergamumu andika, mimi niliye na upanga mkali wenye makali kiwili nasema hivi. Kwa hivyo kuna watu wanasemaga Mungu ana shida, nikifanya Mungu ataelewa. Kwanza makanisa kama Katoliki wanatuonyesha Mungu ambaye akasirikagi, Mungu ambaye ni mzuri tu. Nataka nikuambie Mungu ako na upanga ambaye inakata kuwili. Yeye ni simba wa Yuda. Vile yeye ni mwana kondoo, kuna wakati anakuwa simba wa Yuda ambaye atambui dhambi, ambaye akubali dhambi, ambaye akubali uchafu, ambaye akubali mambo ambaye ameyakataa. Hiyo upanga, Rais Ruto alisema ile panga si ya kukata nyama, hiyo panga iko na kazi. Vile vile pia hii panga ya Yesu iko na kazi. Mimi niliye na upanga mkali wenye makali kuwili nasema hivi, najua unakoishi. Wewe unaishi kwenye makao makuu ya shetani. Kwa hivyo kuna kanisa ambaye ni makao makuu ya shetani, mali ambao unaambiwa we mwanamke utoe suruali ya ndani ndani ya kanisa, hiyo ni makao ya shetani. Mali ambao unaambiwa kitu ambacho hakiko kwa Biblia, hiyo ni makao ya shetani. Mali unaambiwa nunua maji, nunua sabuni, nunua mafuta, hiyo ni makao ya shetani. Maana tumepewa jina, jina la Yesu. Shetani wanatambua jina la Yesu. Ukisema jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu toka, pepo anatoka. Si lazima ununue maji ndio pepo atoke. Jana kuna mtu alikuwa ananiambia ati ile moshi ambayo inafanywa kwa Katoliki ati ni ya kufukuza shetani. Shetani mgani ataogopa hii moshi ya makaa? Shetani ambaye anaangusha theluthi ya nyota, anaangusha malaika wengi sana, atastuliwa na kamoshi, kamoshi ambayo kamejengwa na muhindi, kamejengwa na mkalasinga. Shetani ataogopa moshi aje? Shetani, sikia hii, lakini bado unaishi wewe, unaishi kwenye makao makuu ya shetani. Kuna makao makuu ya shetani. Kuna tabia inafanyika ndani ya kanisa, unajua hapa ni shetani alifanya. Alagai ya watu wote ndani ya kanisa, hiyo ni shetani alikuwa anafanya kazi. Makao makuu ya shetani, mahali ambapo unaenda. Kuna msichana najua mahali alijiunga na kanisa fulani akapachikwa mimba, maana pale ni makao ya shetani. Kuna mahali unaambiwa leta hii pesa, leta mshahara wako yote. Kuna ndugu mahali, huyu ndugu nilimsaidia akalala kwa ofisi yangu siku moja. Aliniambia, mchungaji aliniambia nilete mshahara wangu yote ndio njia zangu zifunguke. Hiyo ni makao ya shetani. Ni shetani atakwambia ulete mshahara wako yote kwangu, maana Mungu anajua uko na mahitaji. Hajakuja kukupokonya, amekuja kukubariki. Atileta, na huyu jamaa kaleta, na mwezi ingine akafutwa kazi. Maana makao ya shetani ni hatari sana. Makao ya shetani. Makao ya shetani. Lakini bado unashikilia jina langu. Kwa hivyo, lakini ni jina la Mungu wanatumia, na wako na majina wanajiita Yesu nini nini, lakini makao ni ya shetani. Ni kama ile Yesu alisema, ni ile kaburi ambayo imepakwa chokaa, inang'aa, iko pale na imejengewa mpaka nyumba inang'aa, lakini pale ndani, mle ndani kuna harufu, mle ndani kuna mifupa, mle ndani kuna wadudu. Kwa hivyo ni kanisa inapendeza, lakini ni makao ya shetani. Iko na jina kubwa, lakini ni makao ya shetani. Hii ni Biblia inasema makao ya shetani, lakini wanajitanisha na jina la Yesu. Wanatumia Yesu kama njia ya kupata mapato. Wanatumia jina la Yesu kwa kukulaghai. Wanatumia jina la Yesu kupata pesa kutoka kwako.
Haukunikaana imani yako kwamba hata siku zile Antipa, shahidi wangu mwaminifu, alipouawa pale anapoishi shetani. Kwa hivyo kuna mahali shetani anaishi. Mahali mchungaji anakuguza sehemu nyeti, hapo kuna Mungu kweli? Pale ni mahali shetani anaishi. Mahali ambapo hakukanyi dhambi, pale shetani anaishi. Mahali ambapo iko chuki, mahali ambapo iko fitina, mahali ambapo iko masengenyo, pale shetani anaishi. Ni makao mwa shetani. Mahali mtu anaweza kukudanganya ni makao ya shetani. Kwa hivyo unaenda pale juu umeona jina. Ndio maana Biblia inatuambia tuchunguze. Angalia zaidi ya jina, enda zaidi ya mtu, fanya utafiti, angalia huyu mtu alitoka wapi, jamaa wake ni watu aina gani, ujana wake alikuwa namna gani. Ndio maana unalia, ndio maana wababa wanalia, wamama wanalia kwa runinga vile wamelagaiwa ndani ya kanisa, na ni kila siku inachibuka. Maana wewe ulienda kwa makao ya shetani, ulijipeleka kwa makao ya shetani, ukapaka mafuta vizuri sana, ukaenda kwa makao ya shetani. Kwanza wamama ndio wale ambao wanalengwa na wale watenda maovu, wanalenga wamama sana, wanajipeana sana, makao ya shetani. Lakini ninayo machache dhidi yako. Baadhi yenu ni wafuasi wa Balaamu aliyemfundisha Balaki kuwatega wana wa Israeli wale vyakula vilivyo tambiku sanamu na kufanya uzinzi. Kwa hivyo unaenda pale unajipeana, unakuwa mfuasi si wa Mungu tena, unakuwa mfuasi wa Balaamu. Unaacha kuwa mfuasi wa Mungu, unakuwa mfuasi wa mtu muovu. Ndio maana unaweza kuua kwa ajili ya huyu mtu. Kuna siku mara moja, kuna mchungaji alikuwa anafanya tabia mbaya sana, nikatuma verses 2 za kukashifu hiyo tabia. Kuna washirika wake walinifuata wakaanza kunitishia maisha, maana wale sasa ni wafuasi wake. Badala pale wakuje na maandiko mengine waseme hii yako umesema hivi, angalia inasema namna gani. Na walikuwa kama watu wapagano, wananitusi matusi mbaya mbaya, mambo ambayo siwezi kutamka, maana wamekuwa wafuasi wa Balaamu ambaye anadanganya watu wafanye hii iko sawa. Mashoga siku hizi ndio wako pale wanaimba, wanaongoza ibada, wako wachungaji wengine Balaamu. Kuna siku nilialikwa kwa masomo fulani, alafu tulikuwa katika bweni ya theology school mahali fulani hapa katika hii mji. Alafu pale usiku wale ambao ni wanafunzi wa hiyo theolojia, kuna wengine walikuja saa 8 usiku wananuka sigara, na ni wanafunzi wa theolojia, wanaenda kuwa wachungaji wa watu. Wengine wanapiga story mambo. Mara ya kwanza kusikia hiyo neno kukula uroda, nilisikia hapo vile wanaongelea kuhusu kwenda kula uroda kwa sijui wasichana wa university fulani, wako na wasichana na ni wale ambao wanaenda kutimu kufuzu wakuwe kwa makanisa. Kwa hivyo saa zingine hata nikiona wachungaji wa tabia mbaya, kuna wengine walijifunza kwa theology school, wafuasi wa Balaamu. Unaenda pale unaanza kufuata ule mtu ambaye alikuwa anavuta sigara kwa Bible school, nitakufanya aache akifuzu, nitaacha. Walikuja wengine wamelewa katikati ya usiku. Unajua tulikuwa wachache, so tukaambiwa nyinyi mtaenda kulala katika ibueni. Hiyo usiku sikulala, nilisumbuka sana nikijiuliza hao watu wanaenda kufuzu, Waekwe kwa makanisa na ni watu ambao ni wachafu. Mabalamu wanaachiliwa, mabalamu wanaachiliwa, wazidi kudanganya Balak. Balak ni wewe. Usifikirie Balak ni ule ambaye imeongelewa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Balak ni wewe. Balak ni wewe. Unafikiria Balak ni mwingine, ni wewe. Utajiekelea kwa mkono ya Balaamu ambaye atakufanya ufanye uzinzi. Atakwambia niko sawa, iko sawa, pita naye, anguka nayo. Nimeona huyu mrembo, anguka nayo, haina shida ndugu, nimepachika huu, iko sawa, haina shida, iko sawa. Kila kitu inakuwaga sawa kwa Balaam. Hakuna siku atakukanya, hakuna siku atasema hii mahusiano si mzuri. Hakuna siku atakwambia we mama, heshimu mume wako. Hakuna siku atakwambia we mwanamme, heshimu ndoa yako. Balaam hatakwambia hiyo. Yeye atakuwa anakuambia tu prosperity gospel. Balaam. Twakumbuka Creflo Dollar amekuwa tajiri kwa ajili ya kuwa Balaam, kudanganya watu sana, mambo ya utoaji. Juzi anasema choma video vyangu, choma vitabu vyangu, mafunzo yangu imekuwa potovu. Balaam. Na wamejaa Balaam wako kila mahali, wamevaa suti. Balaam wako na white collar, Balaam wako na kofia maaskofu, Balaam wako wanaendesha magari makubwa, Balaam wako na makanisa makubwa. Kuwatenga Wanaisraeli
Aje.
wale vyakula vilivyotambikwa sanamu. Kwa hivyo kuna tabia, nilikuwa nakwambia Wakristo, kuna tabia ya Kikristo. Kuna vitu usifanye, kuna vitu usifanye kama Mkristo, maana ni vya wapagano. Balaam atakwambia fanya, fanya, enda densi, enda klabu, enda fanya, haina shida. Hata mabalamu wengine wanaenda klabu. Kuna wachungaji wengi hapa wanaenda klabu, zinajulikana mahali wanaenda, maana wale wanawaserve ni majirani zetu. Wanakuambia mimi, kuna rafiki yangu alisema aliacha kwenda kanisa maana analewa na maaskofu, anakunywa nao, anakunywa nao. Aliniambia mimi kazi yake inamruhusu kuhudhuria zile pati kubwa kubwa. Akaniambia niko nao. Hata aliniambia atanialika siku moja, siku moja nione hao watu. Nikamwambia usinialike, maana kuna mtu anaweza kunijua mahali na niichafulie Mungu jina. Kuna mtu anaweza kunijua mahali na nimwaibishe Mungu wakati ataniona katika hiyo mkutano, maana kuna mkutano si yetu. Aliniambia wanakunywa nao na ananitajia huyu mchungaji brand yake ni hii, huyu anapenda red label, huyu anapenda hii, huyu anapenda hii. Balaam atakwambia ufanye kitu ambacho ni tambiku, kitu Biblia imekataa. Balaam atakwambia fanya, atakwambia shoga iko sawa. Mungu anaangalia roho. Mungu ajali mavazi. Nani amekudanganya? Mungu anaambia Musa, shona mavazi ya kikuhani. Anamwambia jenga hivi. Mungu mgani ajali vile unavaa? Na yeye anaangalia, anakuambia ufanye hivi. Mungu anaambia Paulo, andika, mwanaume asikuwe na nywele ndefu. Lakini Balaamu atakwambia iko sawa, maana mtu wa nywele ndefu mwanamume ni aibu kwa Mungu. Lakini Balaamu atakwambia hiyo, atakwambia iko sawa. Ndio maana unapata yule mchawi mkubwa wa Kenya ni kiongozi kwa kanisa lao, alisema maana huyu mama ako kwa chini ya Balaamu. Balaamu amwambii uchawi ni mbaya, waganga wanaenda kanisani, maana Balaamu hatawaambia ni mbaya.
Washerati wanaenda kanisani na waambiwi hii tabia achana nayo, wanatoka pale wajabadilika. Balaamu wamejaa, lakini wewe hujafanya uchunguzi. Kwa hivyo wako pia miongoni mwenu watu wanaofuata mafundisho ya wana Nikolai. Kwa hivyo kuna wale wanafuata hizo mafunzo, kuna wale ambao wanafuata mafunzo potovu, mafunzo ya kiovu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 ukisoma pale kuanzia 1 hadi 4 inatuambia kuna mafunzo ya mapepo. Kuna wale wanafuata mafunzo ya mapepo. Na unajua shetani anajua kuweka iliki. Shetani anajua kuweka biringanya, anajua kuweka viungo. Kwa hivyo hata kama ni mafunzo ya mapepo hautaelewa. Hautaelewa. Utasikia ni tamu mafunzo ya mapepo. Utasikia ina ladha mafunzo ya mapepo. Mafunzo ya mapepo. Basi tubu, la sivyo nitakuja kwa upesi na kupigana na watu wao kwa upanga utokao kinywani mwangu. Kwa hivyo Bwana anatupa tahadhari wale ambao wameamua tubu, maana kanisa itakupoteza. Kanisa ya mapepo, mahali shetani anaishi. Tubu, tubu kwa zile mashirika ambayo umejiunga, zile tabia ambayo mmekuwa mnafanya, itikadi ya kanisa ambazo haziko kwa Biblia, ambazo hazimtukuzi Bwana, ambazo zinakiuka sheria za Bwana. Biblia inasema utubu ama uangamie. Wewe ni mchungaji ambaye umekuwa unafanya kazi ya shetani, umekuwa unalaghai watu, unajua watu ambao unakuwa unalaghai. Biblia inasema utubu kabla kiboko chako kife. Kimo chako kiko motoni. Kitabu cha Yakobo inasema adhabu ya wachungaji itakuwa kali sana, maana wamedanganya watu wengi sana. Umekuwa Balaamu kwa wakati wako, tubu. Unajua watu ambao umedanganya, unajua mbinu unatumia kupata pesa, unajua mbinu unatumia. Kuna wale hata wanaenda kwa wachawi na waganga ili waweze kujua siri za watu. Kuna wale ambao wanatumia njia za ushirikina wajaze kanisa. Kuna wale ambao wanatumia nguvu za giza wajaze kanisa. Nataka nikwambie tubu. Kuna wale ambao wanatoa dhabihu ya watu ndio wajaze kanisa zao. Nataka nikwambie utubu, maana Bwana anakuja na hasira, anakuja na upanga, na hiyo upanga itakuangukia. Ndio maana unapata watu, mchungaji anakuwa na vituko mbaya, anakufa vibaya bila heshima. Hapa Kenya tumezika watu ambao waliangaziwa kwa mambo mabaya, wanakuwa watu wa sherati, wanaingiza vitu vibaya. Hata kuna mmoja alikufa wiki jana, mkorino fulani alikuwa anaibisha Mungu sana, alikufa kwa njia tatanishi. Maana kiboko inakuja. Kabla Mungu akuue, badilika. Kabla Mungu akuue, maana hiyo upanga ni kifo. Utakufa kabla wakati wako. Mungu ni moto ambaye inaangamiza. Kitabu cha Uibrania, Mungu anaangamiza. Mungu ni moto anayeteketeza. Kwa hivyo usifikirie utafanya maovu, usifikirie kwamba utalaghai watu, usifikirie kwamba utapata mapato kwa njia ya udanganyifu, ati watu wanajua tabia yako, ma lesbian and magay katika kanisa. Nataka nikwambie Bwana atakuadhibu. Usifuatilie mtu, fuatilia moyo wako. Tafuta Bwana, omba Roho Mtakatifu uweze kujua. Kuna ile inaitwa the spirit of discernment, uweze kujua hii roho inatoka wapi, huyu mtu anatoka wapi, huyu mtu nguvu zake zinatoka wapi, anatambuaje Mungu, Ako na matunda ya Roho Mtakatifu ambayo Biblia tuambia kitabu cha Galatia 5:20. Huyu mtu ako na roho, ako na matunda ya Roho Mtakatifu, anapenda watu, ako na uvumilivu, ako na self control, ama anaweza kusema mambo yoyote, anaweza kutusi mtu yoyote. Anaweza leo anaingilia Diana Bahati, kesho anaingilia Kodhe, kesho baki unashindwa siku gani anahubiri Injili. Mtu yoyote anatusi mtu yoyote. Angalia vitu Kanyari anafanya, unatusi watu. Kuna mwingine anashinda atusa watu wajinga, wajinga nyinyi, we mjinga, we mjinga, kila siku we mjinga. Maana lack of self control. Chunguza kabla uende upate hasira ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu umesema tutubu. Baba, tunatubu kwa maingiliano yetu, kwa kuto Bwana kujaribu na kuchunguza nyoyo na kuchunguza Roho Mtakatifu wa Bwana ndani ya watu. Bwana, tumetubu, tunaomba utuelekeze, tunaomba hekima yako ikakue juu ya maisha yetu. Tuomba Bwana uwe Bwana juu ya maisha yetu, wacha mkono wako ikatue juu ya maisha yetu. Tupe hekima Baba, maana hekima inatoka kwako. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Asante sana mpendwa, kuwa na video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda YouTube moja kwa moja, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yetu ya YouTube. Ningependa nikualike ulike, share, comment and subscribe, na Mungu atakubariki sana. Ukisema mtumishi wa Mungu, ningependa sana kusimama na hii huduma, utabarikiwa sana ukisimama na hii huduma. Unaweza kufanya hivyo kupitia M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Nakupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Wacha tupatane katika makala mengine, maana Bwana anataka ujue kitu. Kesho nitakuwa naongelea tofauti ya baraka, tofauti ya baraka. Ndio maana usiangazie baraka ya wengine, inafaa uangalie baraka yako na uombe Mungu vile ya kukuinua uweze kupata kiwango kingine, uweze kupata mgao mwingine, viwango vya baraka. Tutabarikiwa sana wakati ambapo tunajumuika kwa pamoja. Mungu akubariki, akuhifadhi, akutendee wema. Tupatane katika makala mengine. Masalam.